Vinaenda. Kwanza hongera mwanangu, mkwaju wa Huna Baya umeitika.
Tunashukuru sana kwa support yenu, support ya kila mtu ambaye ana support, kwa sababu tunafanya vitu hivi sio kwa ajili yetu, tunafanya vitu hivi kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo wakipokea na wakisupport, unapata ile feedback ya moja kwa moja kuona kwamba ni jambo zuri nimefanya na watu wana enjoy na wanaendelea kuenjoy, hususan katika kipindi kifupi tu wimbo una siku moja na masaa kadhaa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Yeah.
Hii ni version tofauti ya Billnass.
Yeah, man.
Yani sasa yani ndo totally tofauti.
Yeah.
Ulikuwa umewaza nini? Ni upepo kwamba mbona wanangu wanafanya singeli, I can do this pia, au ilikuwa ni vibe tu?
No, ni unajua ni aina ya muziki ambao nimekuwa nikiusikiliza, nikiupenda, nime take time pia kuelewa zaidi. Umeelewa, kwa sababu mimi nimekulia street, nimekulia Uswazi, kwa hiyo ni sehemu ambazo ni muziki unafanya vizuri. Kuna sehemu ni kupeleka mitaani, singeli inafanya poa kuliko labda aina zingine za muziki na nini. Kwa hiyo mimi kama msanii kwangu mimi niliona pia ni fursa, lakini kingine tunaenda kwenye matamasha, tunaenda kwa vitu vingi, kuna muda unaona kama muziki mbona una nguvu kubwa pia, umeona, na kuonesha ile flexibility kwamba anaweza kubadilika na kufanya, lakini pia kuwa proud na kitu cha nyumbani. Ni kama vile rapper kama Cassper Nyovest anavyoamua kufanya labda Kwaito au AKA anavyofanya Kwaito, kwa sababu ni muziki wao wa nyumbani South Africa. Kwa hiyo na sisi pia tunaweza kuwa na, kwa sababu singeli ni sound yetu, umeelewa? Kuna sound zingine kama taarab na nini nini. Kwa hiyo kufanya kitu chake nyumbani ni kuwa proud pia na kile ambacho kinafanyika. Yeah.
Nzuri sana. Lakini kwa nini Meja Kunta? Unajua kuna washikaji wengi sana wameanzisha hii game. Kwa nini yeye?
No, kwanza watu wengi ambao wanafanya singeli wengi ni wanangu, umeelewa? Mtu kama Manfongo ni mtu wangu ambao Dula, Makabila, umeona, wengi ni watu ambao tuna vibe, umeelewa? Meja pia tuna vibe. Kikubwa ambacho kimekuwa kwa sababu ninge mtu ambao mara ya kwanza ambao kama niliwahi kufikiria kufanya singeli, mtu ambao ningefanya naye ni Sholo Mwamba, kwa sababu Sholo ni mtu ambao mimi nilisoma naye sekondari na nini, na ni real G ambao namuaminia kwamba yani ana salute zote na anaweza, umeelewa? Kwa hiyo nishawahi kufikiria kufanya na watu wengi, nishafikiria, lakini hii ilikuja ilikuwa muda bado. Nilisema kuna siku nitafanya, naweza nikafanya labda na Dula kwa sababu tunaongea sana, au naweza kufanya na fulani. Lakini Meja ni mtu ambaye tunakutana sana nini nini, kwa alipokuja na wazo la Huna Baya ilikuwa ni wazo la Meja, though haikuwa Huna Baya, ilikuwa ni kitu kingine kabisa. Na alikuwa na wazo kwamba kwani kuna nyimbo yangu tufanye nyimbo pamoja, yeye aimbe upande wa singeli afu mimi nichane. Kwa hiyo nikaona ni wazo zuri. Hebu kusikia beat nikamwambia hebu ngoja mimi nijaribu kitu kingine cha tofauti, na ndio ikapatikana Huna Baya. Kwa hiyo ilikuwa ni wazo lake pia. Yeah.
Sema Nenga, speaking about Harmonize, mimi sijawahi kuona ushikaji wako na Harmonize kihivyo. Kwa hiyo hata nilikuwa surprised kukuona kwenye ngoma kwamba kumbe mna ushikaji.
No, sio collaboration ya ushikaji. Ni kazi ya muziki, na yeye aliona kuna haja ya mimi kuwemo na mimi nikaliheshimu hilo wazo. So sio kwamba eti alifanya collab labda na washikaji. Yeye naona aliamua kufanya kitu cha tofauti na nahisi alicheck na rappers wengi, umeona. So mimi kuona mshikaji kama ameniconsider, na sio mara ya kwanza kuniconsider kwenye vitu vyake, ni vile tu wakati mwingine vitu havikutani, labda kunaweza bwana Nenga kuna show hii na hii, na nachokubali jamaa yuko humble kwenye vitu hivyo. So tumewahi kuchekiana kuhusiana na biashara hizo za kazi, umeona. So pia nimewahi kama anakiwa na matukio yake mengine mengi nimekuwa nikiwa invited, sema vitu havikutani, umeona. Na ambao niliweza kuhudhuria nilikuwa naweza kuhudhuria. Kwa hiyo hata lilipokuja jambo kama hili na Bedroom, mimi ni wimbo ambao naupenda kabla hata ya kuona kujua kama kuna wazo labda inaweza kufanyika remix. Kwa hiyo hiyo ndio sababu, lakini sio kama ni swala la ushikaji au swala la nini. Yeah.
Bana wewe na Nandy mnapendana sana. Yaani popote hapo kuta video ya Huna Baya imepostiwa na Nandy anakuja kucomment, asante. Yaani ana treat kama ya kwake vile. Nikiposti mimi pale nakuta naye comment yake ame like pale. Da, mnaambiana au inakuja tu automatic?
No, I think yeye yuko kwenye simu sana. Yeah, kwa muda anakuwa anatumia simu labda ndo anakutana nazo na nini na nini. Sio kama vitu tunaambiana nini. Anapenda tu. Yeah, na hivyo. Kwa hiyo I think hiyo ndio sababu. Na wakati mwingine sisi simu, unajua sisi simu kwetu, yani simu yangu ni kama yake, yake kama yangu. Kwa hiyo yeah, kwa unaweza kukuta hivyo, ukakuta hata ni mimi, kwa sababu naweza nikajisahau nikawa nimeshika simu yake nika kuna ile imani, ndio maana mpaka tunafikia kwenye hatua kubwa labda za kwenda za uchumba nini nini, namjua mwenzi wangu ni mtu aina gani na nini nini. Kwa hiyo swala la simu, mimi hata ukipiga simu yangu akapokea yeye usishangae, wala mimi nikipokea, sipendi tu kuweza kupokea simu yake na wala sipendi yeye apokee simu yangu na nini, lakini simu ataona udazo anapiga mtu fulani anapiga.
Nzuri sana bana. Baada ya kumvalisha pete ukapost kwamba hautaki kabisa mambo ya kiuni, hutaki kabisa. Ilikuwa serious sana kwenye joking tu au kuna washikaji kweli wamepunguzwa, kuna lifestyle imepunguzwa?
No, it's more of a jokes. Na Twitter ni sehemu ambayo mimi naitumia kama ukitoa mitandao yote labda Instagram na nini, huku kwingine na share sana kazi zangu, lakini Twitter nimeifanya kama familia na napokea, yani Twitter watu wanaweza kanitukana, anaweza kanitania, akafanya nini, lakini mimi nipo pale and I'm okay, anasoma nafanya nini. Ni sehemu ambayo naichukulia tu kama sehemu ambayo na enjoy, kwa sababu watu wa Twitter inatumia sana, ina limitations kwenye kuandika na nini, so watu wanawekeza muda wao na akili zao wakati mwingine. Kwa napapenda pia. Kwa hiyo ile niliandika tu kwa washikaji zangu wa Twitter na social media zingine, lakini though kuna vitu lazima vibadilike unapoenda kwenye hatua nyingine na nini, kwa sababu tena kwa sio swala langu, ni swala mimi nikifanya kitu kibaya mwenzi wangu atahusishwa, yeye akifanya kitu kibaya mimi nitahusishwa. Kwa hiyo kuna vitu fulani haviwezi kuwa kama zamani, mastori ya piskali na nini nini, lakini Billnass atakuwa Billnass kwa extent au kwa kiwango fulani. Siwezi kutoka kabisa kwenye kuwa mimi. Yeah.
Nzuri sana bana, mimi nafuatilia sana page yako. Baada ya siku tatu mbili niliona ulipost picha moja upo kama kwenye mtaro hivi umekaa, alafu location kama imeandikwa Upareni. Nikasema kuna step zaidi ya pale ya kuvalishana pete ilikuwa inafanyika au uliweka tu location?
No, hata haikuwa inahusiana na mambo hayo, lakini ndio tuiache, it's more of privacy. Yeah. Lakini haikuwa ni kutoa hofu, ilikuwa haihusiani na mambo hayo.
Kabisa.
Yeah.
Nzuri sana. Mimi nataka uniambie Billnass, kumekuwa kuna comments nyingi sana baada ya wewe kumvalisha pete Nandy. Kila mtu alikuja na comment yake, na of course wewe ni binadamu, kwa hiyo zipo ambazo zinakukwaza, zipo ambazo hamna zinazokwaza.
Hakuna the people na care about wao most sio watu ambao wanaweza kucomment kwenye mtandao, ni watu ambao wana access na mimi moja kwa moja, wanaweza kunipigia, wanaweza kunitumia message and sijapokea comment mbaya kwa watu ambao nawajali zaidi katika maisha yangu, na hususan mtu ambaye nimemvalisha pete ni mtu ambaye unajali pia kuhusu yeye, familia yangu, familia yake, marafiki zangu, marafiki zake. Hivyo ndio vitu ambavyo na watu wangu ambao nimetoka nao since day one, hao ndo najali sana kuhusu wao. Kwa hiyo haiwezekani eti mtu au brother yangu au nani wangu hawezi kuweka comment yake Instagram, wala wewe huwezi kumpata eti kwenda kuongea naye. Yeah, so watu wengine wote sio watu ambao wanajali kuhusu wao.
Watu walikuwa na address kama ni uhuni fulani hivi, mnavalishanaje pete jukwaani, wazazi hawajui.
No, mnapokuwa kwenye mahusiano mnazungumza. Mimi siwezi kufanya kitu bila kujua mwenzi wangu anapenda nini. So kwa piwa yeye ni kitu ambacho alikuwa anatamani ni kuwa surprise. Yaani sijui kwamba leo navaa gauni naenda kwenye sherehe na nini nini. Though kimila, kitamaduni ni vitu ambavyo vinapaswa kufanyika na taratibu ziko hivyo. Lakini wakati mpo kwenye mahusiano kuna vitu ambavyo unaweza kufanya kwa ajili ya mwenzi wangu anapenda nini, nitengeneze siku yake iwe ya furaha zaidi, nimfanyie kile kitu ambacho yeye anakipenda. Umeelewa? Hata unavyoenda kwenye masuala ya ndoa, mwingine anaweza kusema harusi inatakiwa ifanyike sherehe hivi, sijui ianze kitchen party hivi, lakini naweza nika natazamia mwenzangu akasema baba, mimi napenda tusifanye harusi ya sherehe ya kualika watu, harusi yetu iwe simple hivi na hivi na hivi na hivi. So kwa sababu ni jambo la pamoja, sio jambo la mtu mmoja. Unaangalia. Kwa sisi huwa tunazungumza, tunafanya nini, ni kitu ambacho nilikuwa nataka kumsurprise, lakini pia nilikuwa nataka kujua yeye anapenda nini kwanza. Kuna mtu mwingine anaweza kapenda surprise, unaweza siku kumsurprise ikawa tofauti. Kwa hiyo nilizingatia kuhusu yeye zaidi.
Kabla sijaenda mbali, roho yako haikuwa inadunda kwamba huyu akinikataa hapa wewe ujue hii iko live hii?
Hayo yote yalikuwepo. Lakini ni kitu ambacho sio kwamba nilitaka kufanya hivyo wakati wa birthday yake mwaka jana. Umeelewa? Nataka kufanya hivyo mwezi wa 11 ulikuwa, lakini kuna vitu havikwenda sawa, umeona. Lakini kabla ya kufanya pia nilikuwa na nini na najaribu kumuingizia nione, umeona, namuuliza uliza vitu. Kwa hiyo ilipokuja pia mwaka huu ile kitu nilijipanga Kama wiki moja kabla. Lakini pia nikapata confirmation kama siku tatu kabla ya wahusika wenye show yao ile, kwa sababu ni TV ya mtu, huwezi kwenda, umeona. Kwa hiyo nilimtengenezea mazingira fulani ya kujua pia yeye, japokuwa hofu pia lazima iwepo. Kwa hata ile siku ambayo nilienda pale ilikuwa ni siku ngumu, kwa sababu ilitokea bahati mbaya, ni siku ambayo tulikuwa pamoja sana toka mchana, na mimi nilishatengeneza mazingira yangu kwa kuomba kwamba bwana, katika nyimbo zake wimbo wa mwisho uwepo wimbo wangu, umeelewa, asijue kama nitakuwepo nini. Tengeneza mazingira kama nitasafiri, lakini nikaona inakuwa ngumu, la siku hizi kuna ma video calls na vitu vingine vingine vingi, ma locations na nini, tutasumbuana. So kila nilikuwa najaribu vitu vingi, umeelewa. Nikajua hapa nikienda labda mimi duka nikaenda kwa Sonara bana Billnass inaweza ikavuja au nini nini. Kwa hiyo nikatafuta pia watu makini, hata sehemu mimi na sehemu nyingi ambazo huwa na deal nao kwenye mambo ya mavazi, lakini nilichagua sehemu najua hapa kwa Papa nikienda namna nitakavyomuelezea na nini hatakuwa na nini nyingi, unajua hawezi kunisnap, umeelewa. Kwa hata fittings mimi sikufanya, yani nilicheki tu na Papa bwana, jambo fulani la muhimu sana, nahitaji kitu fulani fulani, nakuja leo hii, kwa sababu muda mwingi niko sana na PY, kwa hiyo siwezi kupata muda wa kwenda hata kunyoa. Nilikuwa nataka ninyoe na shino, lakini nikasema nusu saa kabla pale nikapita saluni fasta, nikaweka vitu sawa, nikafanya fitting ya nguo, nikamata vitu vyangu, nikavuta pumzi chini. Nilikuwa hofu ipo kama naweza kukataa, naweza kufanya nini, lakini nilikuwa naamini kwa asilimia kama 80 kwamba anaweza kukubali. Yeah.
Nzuri sana Billnass. Nilipiga interview na Juma Lokole, bahati mbaya kidogo sio mwanao kiivo kwenye haya maswala, hasupport kabisa relationship yako. Akakunyea sana. Najua ulikutana naye.
No, sio vitu ambavyo nafuatilia sana, lakini kama huyu mtu ambao umemtaja, mimi hadi kumfollow nimemfollow. Umeelewa, kwa sababu na enjoy sometimes kuona mtu namna gani anaweza kuwa jasiri akazungumza vitu vingi kuhusiana na wewe, umeona, au yani mtu ambaye anaweza kuzungumza kuhusiana na vitu vinavyonihusu wakati mimi hanihusu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nampenda kwa sababu napenda kuona aina ya watu wengine walivyo na vitu wanavyofikiria. Yeah.
Jamaa anasema we muhuni tu. Kwanza hau yani wewe hau, you don't deserve kuwa na Nandy. Nandy anahitaji kuwa na mtu fulani tofauti, sio kama wewe. Hiyo moja. Lakini pia anasema nyuma kidogo ulishawahi kumvalisha pete Nandy. Sasa inakuwaje mnavalishana pete mara mbili?
Kwa bahati mbaya siwezi kujibu hoja ya kila mtu. Hususan watu kama hao di fulani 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 fulani, sio watu muhimu sana kwenye maisha yangu, lakini mimi sijawahi, sio Nandy, sijawahi kumvisha pete mwanamke yoyote katika maisha yangu mpaka nafika umri huu. Ile ndo mara ya kwanza, sijawahi. Alafu hayo mengine ambayo umesema, msema nini vingine, hayo ku deserve, kuto deserve, hayo ni mambo ya mimi na mtu ambaye na date naye, so yeye hawezi kujua mimi na mwenzangu tunapendana nini au nini nini. So na siwezi kujibu hoja ya kila mtu. Kwa hiyo yeye kama anaona labda yeye ni mwanaume, sio labda yeye labda anamdeserve ama ni hawezi kudeal na wanawake.
Hiyo mimi sijui.
So sijajua kwa nini hoja yake inatokana na nini, lakini hivyo ndo namna ambavyo iko. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuwa na hoja yake kwenye maisha ya mtu mwingine, kila mtu anaweza kuwa na mafikirio yake. Mimi naamini mimi sio mtu mkamilifu sana, lakini siwezi kuyafanya mabaya anayofanya huyo uliomzungumza. Kwa hiyo bado kuna kiwango ambacho naamini, namshukuru Mwenyezi Mungu sijafikia mimi huko.
Hujafika pale.
Yeah, hata niteleza au niwe na makosa kiasi gani, kuna kiwango sijafika, wenzangu ambacho wamefika.
Walichofikia.
Kwa hiyo hata nikisikiza kwa namna ambavyo namvalue mtu kama huyo na vitu anavyovifanya, hata azungumze jambo gani mimi siwezi kulizingatia. Sasa najua watamzingatia watu wa aina yake labda. Yeah.